Maarifa yatakayokusaidia kurejesha vile ambavyo vimepotea. Mfumo wa urejesho kwa Mungu umefungwa katika eneo la masazo. Mfumo wa urejesho kwa Mungu kwa vile ambavyo vimepotea kwenye maisha yetu umefungwa katika eneo linaloitwa masazo. Hebu sema masazo. Yaani masazo ni vile ambavyo vimebaki. Vikipotea haviwezi kupotea vyote. Kuna ambavyo vinabaki. Hasa uwezo mkubwa wa kurejesha au mtaji wa urejesho huwa unatokea au kutokana na vile vilivyobaki. Ndipo ambapo uwezo wa kurejesha huwa unaanzia. Ndio maana hakuna mtu ambaye hana kila kitu. Hakuna. Yaani hata ukifilisika hauwezi kufilisika kila kitu. Mungu kuna kitu atakusazia. Mungu atabakiza masazo, hata rafiki, hata mtu atabaki. Kwa huyo mtu ndio unaweza kupata namna tena ya kupata vilivyopotea. Hebu sema masazo kwa sauti kubwa. Kwa yale masazo ndio yanaweza kusaidia kurudisha vile ambavyo vimepotea. Sasa kwa wakulima na kwa mfumo wa uumbaji, yale masazo yanaitwa mbegu. Unaweza ukala mbegu ya mpunga ule unaona ukiwa unaitwaje ule? Gela. Kiera. Ukamaliza, yani kwenye ukamaliza mchele wote. Lakini kama ulisaza mbegu na mwakani utakula tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ukifuta na mbegu imetoka hiyo. Ndio maana kuna vitu ambavyo vimepotea leo hii hatuko navyo tena kwa sababu watu walikula mbegu ya vile vitu. Kwa ili kile kilichopotea uweze kukirudisha, itategemea sana na matumizi yako sahihi ya masazo. Na uzuri tulionao ni kwamba Mungu huwaga haruhusu, hata kama Mungu atakupa adhabu, Mungu hawezi akafuta vyote, atakuachia masazo. Ndio maana hata wana wa Israeli walipomkosea Mungu, Mungu alipowapeleka kule Misri, Mungu aliwaachia neema ya kuomba. Yaani unajua walipigika kule, wakapiga kule, lakini bado walikuwa wana uwezo wa kumlilia Mungu. Na kwa kumlilia Mungu kulimfanya Mungu asikie kilio chao. Kwa hiyo unaweza kuona pita kwenye hali ngumu, ukapita mahali pa hatari, lakini ukiona kuna neema ya kuomba, unaweza kupata angalau kampenyo ka kuomba hata maneno matano. Hayo ni masazo Mungu amekuachia. Kupitia maombi hayo utatoka kwenye hiyo shida. Umeelewa vizuri eh? Hasa hivyo hivyo kile ulichopoteza, vile vidogo vilivyobaki, ukivitumia vizuri unaweza kutoka au ukarejesha vile ambavyo vimepotea. Na ndio maana Mungu katika uumbaji wake alitengeneza mfumo wa aina fulani ya vitu ambavyo haviwezi kupotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesema tutajifunza kwa habari ya masazo ambayo kwa uumbaji yanaitwa nini? Mbegu. Kwa hiyo tutajifunza kwa habari ya mbegu. Na nimesema kesho tutakuwa na ibada maalum kwa ajili ya mbegu na kuombea mbegu na kupanda mbegu kwa ajili ya kurejesha vile ambavyo vime. Fungua kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza. Tutasoma mstari wa 29. Alafu je uone. Mungu katika kutunza uumbaji, Mungu katika kutunza uumbaji aliweka mfumo mzuri wa kufanya alichokiumba kiendelee kuwepo. Yaani hata kama kunatokea uharibifu, lakini kile alichokiumba kiendelee kuwepo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29, Biblia inasema hivi, mstari wa 20, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza Mstari wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29. Inasema hivi, mstari wa 29, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, kila mti ambao matunda yake ni mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na chakula cha kila ndege wa angani, na kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Sema, majani yote ya miche ni chakula chenu. Lakini mwanzoni ameanza kusema ya kwamba, ameanza kusema hivi, mwanzoni ameanza kusema hivi, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, ndio kitakuwa chakula chenu na chakula cha wanyama na nini. Alafu anasema majani ya kila mche ndio itakuwa chakula chenu. Kwa Mungu akawa mfumo kwamba majani ya mche tutakula, alafu mbegu tutatunza, ili kwamba hata kama tukila vile alivyoviumba viendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile alivyoviumba viendelee kufanyaje? Viendelee kuwepo, isije vikatokea vimepotea vyote. Na anatenganisha majani ni ya kula na mbegu ni za kutunza. Kwa kila majani mpaka mti ukakonjoka ukaisha, kama mbegu ipo utapanda, utakula tena. Sasa ule mchele wa kunukia nukia siku hizi umeisha, kwa sababu watu wamekula nini? Kuna mapela fulani tulikuwa tunakula zamani, mapela chumvi, siku hizi hayapo tena. Watu tulikula na mbegu, alafu bahati mbaya sasa tukajenga vyoo. Unajua zamani mapela tulikuwa tunayapanda tukienda kujisaidia vichakani, eh? Yaani usicheke, ndio kwa mfumo, ndio kwa system hiyo. Ilikuwa tukila hakuna vyoo, tunakwenda maporini tukijisaidia kule, mvua ikinyesha yanaota mengine. Sasa siku hizi akaja nani yule anasema nyumba ni hey, sawa vizuri kweli kwa afya, lakini kuna miche ambayo kwa sababu mapela hauwezi kuchambua pela na mbegu, lazima ule vyote. Kwa hiyo tumebakiza ambao tusaidia kupanda mapela ni ndege, na kama ndege wakiacha kula mapela, ndio maana kama una mpela nyumbani kwako, kuna mapela fulani wewe unaacha ndege wanakula, sababu ndege ndio bakiwa wanakwenda kutupandia mapela kule porini. Vinginevyo misitu ya mapela itaisha. Zamani kulikuwa na misitu ya mapela, yani ukisema ka msitu kamejaa mapela tu. Uongo kweli? Lakini ungeenda kule ungekuwa kila unaangalia kila kona unakutana na koroboi, unasipisha koroboi. Kwa nini? Watu wamechafua kule, lakini ule uchafu baadaye unakuwa mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila matunda na mbegu, ile tunda utalimaliza. Ndio maana vitu vya kumsingi sana vya kuangalia, ile system ya kula tunda na mbegu sio nzuri, mnaharibu uumbaji. Kwa Mungu aliumba hivyo. Na ukirudi nyuma kwenye mstari wa 11 nadhani 11 na 12, kuna miche ambayo miche yote Mungu aliambia nchi itoe. Alisema nchi na itoe mche utoao mbegu. Kwa nchi ikatengeneza mbegu, alafu ile miche ikatoka. Alafu miche ilipotoka ikachanua ile miche, baadaye ikaweka mbegu tena juu. Kwani ndio maana kwenye ardhi hata kama ukiilima au ukichoma moto, lakini usipoilima ikakaa muda, baadaye kuna miche itaota tena. Kwa nini? Chini ya ardhi kuna mbegu. Kuna vitu ambavyo Mungu haruhusu vipotee kabisa. Hata kama uharibifu utapita, hata kama tutapiga moto, tukachoma tukachoma, tukiacha baada ya muda vitaota tena. Kwa nini? Ardhi imeficha mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa mwanadamu ameumbwa kutokea kwenye udongo. Kwa mwanadamu na yeye pia Mungu alivyomuumba mwanadamu, Sio mwanadamu tu, na wanyama na ndege wengine, hata mbegu ya viumbe vingine aliweka ndani ya viumbe vyenyewe. Hata mbegu za mtu ziliwekwa ndani ya mtu. Kwa leo hii tukitaka kukomesha uumbaji, inabidi tuwaangamize wote ambao wana mbegu za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa? Na ndio maana Farao alikuwa na vita ya kuua wanaume. Alikuwa na watoto wa kiume kwa sababu alikuwa anaua mbegu. Kwa ukiua mwanaume maana yake umeua watu. Nyinyi wanawake ni mashamba tu. Ni mashamba, nyinyi ni bustani tu, nyinyi ni udongo. Sisi ndio tuna mbegu. Ndio maana mwanamke anaga mtoto, watoto wote ni wa wanaume. Sasa mbona mmechukia? Ndio. Sisi ndio tuna mbegu, ninyi ni mdongo. Sasa shamba linaweza likawa zuri, lakini mbegu ikiwa mbaya utapata zao zuri. Shamba unaweza kuweka mbolea, lakini mbegu yenyewe uliyopanda ni katumai ile ya ambayo ikuaji. Itatoka ile ndefu? Hapana. Kwa mwenye mbegu ndio mwenye zao. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kuna nyinyi kina mama ni wa kina baba. Nyinyi kina mama nyinyi ni watoto wa kina baba, sio watoto wa mama zenu. Umeelewa vizuri sasa eh? Kwa hiyo sasa tukitaka mfumo wa uumbaji uendelee, lazima tudhibiti mbegu. Tukitaka kuua kizazi fulani, lazima tushughulie mbegu. Ndio maana mimi naungana na marehemu Magufuli. Mimi wa Kristo siwaungi mkono mtumie uzazi wa mpango. Lakini pia mimi ninashauri kanisa na jamii nzima kuwekeza sana kwa sasa kusimamia na kufundisha uzao wa kiume. Shetani ameinua, ni shetani. Wameleta haki sawa, sawa ni nzuri kwa upande mmoja, lakini sasa imewainua sana watoto wa kike, alafu ikawasahau watoto wa kiume. Sasa wamesahau mbegu, wakalima shamba kubwa sana. Mtapanda nini? Na ndio maana changamoto iliyopo sasa sio mabinti wazuri. Habari ya kupata wife material sasa sio shida tena. Wako mabinti wazuri waliojitunza vizuri, wanaojielewa vizuri, wana biashara, hawajaolewa tayari wana viwanja, hawajaolewa tayari wanafanya biashara, wanajitambua. Changamoto sasa hivi ni kumpata mume bora. Yaani kumpata mwanaume ambaye atabeba majukumu kama baba. Sasa kina mama wa kanisa inabidi mbadilike, muangalie upande wa pili. Mmeboresha sana shamba mkasahau mbegu. Ndio maana sasa hivi kilio kikubwa, na hapa mlipokaa hapa 70% mna shida ya mahusiano, hasa kwenye ndoa, hasa kina mama. Kwa nini? Wanaume ambao wanaweza kusimama kwenye zamu kama wanaume hawapo. Hakuna anayewafundisha, hakuna anayewasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuate vizuri. Kwa hiyo kwenye maisha ya kwetu ya kibiashara au ya kiuchumi au maisha yote yale, Mungu lazima kuna kitu amekusazia. Unaweza ukapoteza vingi, lakini vile vichache vilivyobaki vinaweza kufanya vile vilivyopotea vikarudi. Lazima kuna mbegu ambayo Mungu amekuachia katika mashamba ulio nayo, katika mashamba uliokuwa nayo, katika viwanja ulivyokuwa navyo ambavyo serikali ilichukua, ambavyo maadui walikuibia kwa kesho ya kushinda, viko ambavyo Mungu amekuachia. Kwa kutumia hivyo unaweza kurejesha hivi. Ni namna gani tu matumizi yako, kwa sababu mbegu unaweza kuigeuza ikawa chakula ukiamua. Ile mbegu ya maboga si mnakangaga mnakula? Siku hizi mnasaga na unga. Tena mnaambia wanaume eti hii ni nzuri. Kwani mbegu ya maharage siweza kuamua tu ukapika ukala? Kwani mbegu ya mpunga watu ukapika ukala? Unaweza ukaamua ukapika, lakini ni mbegu, lakini ukala, lakini matokeo yake ndio umekula umejimaliza. Au mbegu unaweza kuamua ukaiacha kwenye gara. Mbegu ikiwa kwenye gara haina faida mpaka uitoe uipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate vile ambavyo ulipoteza.
Ulikuwa na magunia 20, wamekuibia magunia 19. Umebakiza gunia moja. Namna gani utarudisha magunia yale mengine tena? Lazima lile gunia moja ulitumie kama mbegu ili kurejesha yale yaliyopotea. Tuko pamoja? Sasa una vitu vya kwako ambavyo vimepotea, una fedha ambazo zimepotea kwa miaka mingi umepoteza, lakini kuna kitu Mungu amekuachia, kile kidogo, pamoja na maombi ya kurejesha, pamoja na upako wa kurejesha, upako wa kupata ambao utakuombea leo, utakuombea na kesho, utakuombea na kesho kutwa, lakini mbegu itakusaidia sana kurejesha ile vilivyopotea. Kuna mahali maombi hayawezi kufika, lakini mbegu itavileta. Sasa nikupe mfumo ulivyokuja. Nitakufundisha tu kimaandiko. Hii maisha ni Mungu ametengeneza kwa taratibu. Baada ya Mungu kuumba mbegu, mbegu za watu akaziweka ndani ya Adamu, mbegu za wanyama za ng'ombe akaziweka ndani ya madume ya ng'ombe, mbegu ya sungura akaweka ndani ya masungura madume, mbegu ya kuku akaweka ndani ya majogoo, na misusa akaweka ndani ya maboga, na kwenye embe akaweka makokwa, na kwenye parachichi akaweka kokwa la parachichi. Alivyomaliza kuumba, kwa nini Mungu aliumba mbegu? Ili kwamba asirejee tena kuumba. Yaani aliumba, Mungu aliumba akamaliza, vitu viendelee kuzaana. Na ndio maana wewe unasema tu uliumbwa na Mungu. Uliumbwa na Mungu wapi? Wewe ni mbegu ya mtu. Mungu alimuumba Adamu, akaweka mbegu ya mtu kwa Adamu. Wewe ni mbegu ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe unakuwa kiume cha Mungu kwa sababu Mungu aliumba mbegu yako. Umeelewa eh? Ndio maana hauwezi kutokea tu kwenye udongo fufu fufu kama Eva. Hamna. Lazima kuna mambo pale yafanyike. Mbegu ipandwe kwenye udongo, alafu kitu kizaliwe. Lazima. Sasa Mungu alivyoumba hivi ili uumbaji wake usipotee. Kwa hata uharibifu ukitokea, mbegu ikutunzwa, vitaendelea. Sasa Mungu baada ya kuumba mwanadamu akajichanganya, sema akajichanganya. Akamkosea Mungu, Mungu akasirika. Na unajua Mungu kwa nini alikasirika? Wanadamu waliingilia uumbaji wa Mungu. Watu wakaanza walipoingilia, yani dhambi zile za Adamu kula tunda na tunda na nini, zile Mungu alikasirika kidogo. Kuna wakati wanadamu waliingilia uumbaji wa Mungu. Na hii ukisoma historia ya Biblia utakutana na hii habari sana. Imezungumzwa sana waandishi wengi walioandika vitabu vya historia ya Biblia. Inasemekana kuna watu walibuni mbinu zaidi za kibiolojia, wakaanza kuchanganya mbegu za watu na wanyama. Alafu akawa anazaliwa mtu ana sura ya mtu alafu ana sikio la punda. Unashangaa nini? Hivi nafikiri kwani wale kuku ambao mnakula kuku wa miezi mitatu wanatengenezwaje? Wale si wanatengenezwa maabara. Kwa ilitengenezwa kama maabara zilikuwepo za ubora zaidi ya leo. Ndio maana dunia leo inafanya marudio ya zamani. Watu walichanganya mbegu, mtoto wa miaka 8 anafika hapo juu, ameboreshwa. Sasa walivyoingilia uumbaji wa Mungu, Mungu akasirika. Mungu akaamua kufuta kizazi chote, kila alichokiumba akaamua vifute kwa kuleta gharika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alipoamua kuleta gharika, akaona sasa nikifuta maana yake itabidi nianze kuumba upya. Ndipo akamtokea mtu mmoja anaitwa Nuhu. Akamwambia, ili nisirudi tena kushika maudongo kuumba mtu, maana kuumba mtu Mungu ilimgharimu sana. Kuumba wanyama, kuumba vitu fulani fulani, kwa sababu hii miche niliambia ardhi itoe. Kwa ardhi hata kama gharika itakuja, maji yakikauka ile miche itaota tena, sababu mbegu ya miche ilikuwa chini ya ardhi. Lakini huyu mtu, mbegu ya mtu iko ndani ya mtu, mbegu ya nyau iko ndani ya nyau. Sasa lazima nitengeneze mfumo wa kutunza mbegu. Ndipo Mungu akamtokea Nuhu, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Unaelewa vizuri eh? Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio maana tumeomba mwanzoni ili darasa likikolea huku mwishoni nikupige tu kipindi, alafu kesho tuje tuite tuvirudishe. Umeelewa sawa sawa? Mwanzo sura ya 7 ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama walio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu, ili kuhifadhi hai mbegu, ili kuhifadhi hai juu ya uso wa nchi yote. Kwa Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe na mke wako na mtoto wako Yafeti na mke wake na mtoto wako Hamu na mke wako na mtoto wako na mke wako na mtoto wako Shemu na mke wake. Kwa wakaingia wanaume wangapi? Nuhu, Yafeti, Shemu, Hamu na wake zao wanne, baba na mke wake na watoto na wake zao. Kwa wakaingia wanaume wanne wenye mbegu na mashamba manne ya kupandia. Ndio maana kila mtu lazima awe na mke wake, kila mmoja lazima awe na mke wake. Ni wawili wawili jamani. Wawili wawili tu inatosha. Alafu akamwambia ingia na wanyama walio safi waingie saba saba, dume na majike, madume na majike saba saba. Lakini wale wachafu, mbwa, mbweha, wawili wawili, wachafu watutaji wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambacho nashangaa, na nyoka akaingia kwenye safina, na chura akaingia kwenye safina, na konokono kwenye safina. Anawaambiaga watu, yani Mungu na nyau waliingia Yaani nashangaa kama Mungu aliingiza vyote hivi kwenye safina moja, na watakatifu na mtu mwenye haki kama Nuhu na wanyama kama nyoka. Hii dunia nayo ni kama safina. Wanyama wote, simba na bata walivumiliana, chui na nyau walivumiliana kwenye safina. Hii dunia nayo ni kama safina. Mwambie mwenzako, hii dunia ni kama safina. Kuna watu humu ni kama nyau, kuna watu humu ni kama bata, hawanaga usalabu. Hii ni safina. Na kanisa ni safina. Sasa kuna watu ambao wanataka eti kanisa wawemo kina ng'ombe tu. Wawemo kina kondoo tu. Hapana, hii kanisa nayo ni safina. Kwa humu humu tuna mbweha, humu humu tuna nyau, yaani humu humu kwenye safina humu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama upendi kukwazwa, wewe tuufe mapema uende mbinguni. Hebu fikiria tembo, mwendo wa tembo na wa konokono. Kwa inabidi tembo aingie kwenye safina, alafu akae anamsubiria konokono na yeye aingie ili wafunge safina. Mwambie jirani yako, jamaa, dunia ni kuvumiliana. Mwendo wa kinyonga na wasungula. Jamaa yuko za hapa tu. Wenzake lakini lazima kuvumiliana. Twiga yumo na chura yumo. Sasa sio kwa sababu niko chini ndo mkanyage. Anabidi anaangalia kwa kukanyaga. Maisha kuvumiliana. Lakini yote Mungu anaifanya, anamwambia Nuhu ili kwamba ahifadhi mbegu, Mungu asije kuumba tena. Kwa Nuhu akaingia nayo safina na mke wake na vijana wake na wake zao na wale wanyama wote. Kusudi kubwa ni kuhifadhi mbegu. Sema kuhifadhi mbegu. Mungu akanyesha mvua, akaviharibu vilivyobaki vyote, lakini Mungu akajisazia mbegu. Kwa hiyo hata kama kuna uharibifu ambao umepita kwenye maisha yako, kiwango cha gharika, imani yangu ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amejisazia kwako kama mbegu. Sasa namna gani utavitumia ili viweze kurejesha na kuongeza vilivyopotea? Hapo ndipo patamu. Wewe Nuhu ukiingia kwenye safina ukaanza kula swala, kumbuka una swala 7.
Ukiingia kwenye safina ukaanza kula mbuzi, kumbuka una mbuzi 7. Wakiisha, kizazi cha mbuzi kimepotea. Ukiingia huko ukasema sasa nina hamu sana ya kula kitimoto, kumbuka unao 7. Najua kitimoto walikuwemo, hawezi kukosekana wale jamaa. Ukisema na ukaanza kula kitimoto, umewamaliza, unajua. Kwa lazima unapokula ule kwa nidhamu. Aidha ujue namna ya kuwapanda kitimoto ili waongezeke. Sasa nikufundishe namna ya kupanda au niishie hapo? Wangapi wanasema niishie hapo? Mama umeshaanza kuwaza viazi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalizie kipengele cha mwisho, namna ya kutumia sasa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 20. Nifuate tu vizuri mtu wa Mungu. Nifuate tu vizuri mtu wa Mungu. Mbona bado ninao mwingi sana? Aya. Bado upo. Bado upo sana tu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa, jamani mimi nimetoa, unajua niko mbali na mke wangu sasa karibu muda mrefu hivi. Ningekaa nyumbani na mimi nilikuwa nabebishwa, si unajua? Lakini nimekuja hapa kwa ajili yako. Kwani wewe usikae kwa ajili ya Bwana? Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 20. Ngoja tusome hapa. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 20. Mwanzo sura ya 8 18 mpaka 20. Tuko pamoja? Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Sikia. Nuhu, mvua imekata, gharika imekauka, Mungu akamwambia toka sasa, maana nje pako shwari. Nuhu akatoka na vile viumbe. Kumbuka ametoka na mbuzi wangapi? Ana ng'ombe wangapi? Ana mbwa wangapi? Mbwa, nyau. Ehe. Ametoka. Na kumbuka huyu Nuhu ni mtu ambaye amekaa kwenye safina zaidi ya siku 300. Ana hata kama chakula kilikuwa ndani ya safina kimeisha, akisema aanze kula ng'ombe yeye na mke wake, kumbuka na simba wanataka kula nyama, na chui wanataka kula nyama, kuna mbwa wanataka kula nyama, kuna dubu wanataka kula nyama. Watakula nyama. Wale wanyama wa kuliwa wataliwa siku ngapi? Chache zitaisha. Nuhu akaja na ufunuo, sema ufunuo. Nuhu akamjengea Mungu madhabahu. Alipojenga madhabahu, Nuhu akaona ni vitu gani ambavyo nataka virejee kuongezeka, ni vitu gani navyotaka virejeshwe kuongezeka. Akaona anavyovihitaji ni wanyama walio safi. Kwa akachukua ng'ombe. Kumbuka, akachukua ng'ombe, sijui ni au Biblia yangu imeandika tu hivi. Mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye na katika kila ndege aliye. Kwa kuna ndege walio safi, kuna wanyama walio safi. Akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Hakuchukua mbwa, hakuchukua kenge, hakuchukua simba, hakuchukua dubu. Akachukua wale wanaoliwa tu, akawatoa sadaka kuteketezwa. Kwa hiyo ile sadaka akatoa mbegu kwenye sehemu ya masazo. Akachukua kwenye masazo akatoa nini? Mbegu. Akapanda kwenye madhabahu ya Mungu, akavitoa sadaka. Mungu akasikia harufu. Sitaki kwenda huko. Unakuja kuangalia sasa. Hiki nataka tujadili pamoja mimi na wewe, afu tumalize tumshukuru Mungu, tena nyumbani tukalale, tukutane kesho. Tupime matokeo ya sadaka au ya mbegu aliyoipanda Nuhu kwa kuzingatia maisha ya kwetu leo. Nuhu katoa ng'ombe, si ndio? Si ndio wanyama safi? Katoa mbuzi. Na nimesema kwamba yale masazo alikuwa ni nini? Ni mbegu amepanda. Hebu angalia kati ya wanyama walio safi na wasio safi ni wangapi? Ni wapi ambao ni wengi? Ni kati ya ng'ombe na mbwa, wapi wanaliwa? Kina nani ambao wanaliwa? Ng'ombe anazaa watoto wangapi? Ng'ombe anazaa mtoto? Mbwa anazaa watoto wangapi? Lini uliwahi kuona mtu ana kundi la mbwa wengi kama mtu ambaye ana ng'ombe wengi? Yaani ushamwona nani ambaye ana kundi kubwa la mbwa ambalo linalingana na kundi la ng'ombe? Uliwahi kumuona wapi? Ushamwona nani ambaye ana nyau wengi kama kundi la mbuzi? Wakati nyau hawaliwi, mbuzi wanaliwa. Cha ajabu, kwa nini mbuzi wanaongezeka sana japo wanaliwa sana? Leo hii nimekula mbuzi. Kwa nini mbuzi wanaongezeka sana kuliko nyau? Majibu ni kwamba Nuhu kwenye madhabahu yake hakuwahi kutoa nyau. Walipotoka kwenye safina alipanda mbegu ya mbuzi. Alipotoka kwenye safina alipanda mbegu ya ng'ombe. Kila alichokipanda Nuhu ndicho kilianza kuzaana na kuongezeka kwa spidi kuliko kawaida. Ukiendelea kusoma chini hapa utaona baadaye Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba unajua wanadamu nyuma walikuwa hawali nyama. Adamu alikuwa hajawahi kula nyama. Watu walianza kula nyama baada ya gharika. Mungu akamruhusu Nuhu kuanza kula nyama za wanyama walio safi. Wakati walikuwa ni wachache, wakaanza kuzana kwa spidi isiyokuwa na kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Nuhu amewapanda mbegu. Wale ambao Nuhu hakuwapanda hawakustawi mpaka kesho. Nakwambia hivi, wewe kula nyama ya ng'ombe unavyokula, lakini kamwe huwezi kuwamaliza. Kula kuku, ushaenda kwenye harusi wewe, angalia mabuferi yale ya kuku yale, lakini kuku aliisha lini? Lakini kuna wandege ambao wanazaa lakini hawa wengi. Mbwa wanazaa watoto wengi kweli, lakini wanazaa vinakufa, haviongezeki, vinakuwa kidogo, vinakufa kwa sababu havikupandwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo nazungumzia kitu gani? Katika masazo ya Nuhu na matumizi sahihi ya Nuhu kwenye kupanda ndiyo ilileta matokeo ya kipi kiongezeke na kipi kisiongezeke. Kama Nuhu angetoa sadaka ya mbwa, kama Nuhu angetoa sadaka ya ndege wachafu, kama Nuhu angetoa sadaka ya wanyama wachafu, uwe na uhakika leo tungekuwa na nyau wengi kuliko mbuzi. Umeelewa vizuri sasa eh? Bwana Yesu asifiwe. Hasa wale wenzangu ambao mnatoaga change sadaka, ndio maana yani utakuta mtu mfukoni akosagi change. Yeye ni kama bonanza. Yaani kanuni ya Mungu ni kwamba kile unachopanda ndicho unachovuna. Kile unachokipanda ndicho kinachoongezeka. Kwa kama unatoaga jelojelo, uwe na uhakika hakuna siku utakosa 500. Nakwambia wewe jitathmini tu, lini ulikosa jelo? Kama unatoaga 200 200, hakuna siku yani kwa kweli watu ukiambia mtu ase nimepigika, ujopo na 200 yani. Lakini mtu ambaye sadaka zake huwa ni 50,000 akikwambia sina hela, ujua na 50 imebana hapo, imebalance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ambao yani akipanda daladala, dereva daladala wala asiwe na shida ya change, mara kwake zinapatikana. Yani una change ya 500 ya 1000, unataka 200 200 au 100 100. Ukifuatia bahasha yake ndio sadaka zake. Kama Nuhu angepanda, angetoa sadaka ya simba, na kwa hivi simba anakula swala, mbweha wanakula swala, fisi wanakula swala, lakini hakuna siku ambayo simba watakuwa wengi kuliko swala. Ni kwa nini? Mbegu iliyopandwa ndiyo inayoongezeka.
Sasa anapozungumza kwenye kupanda mbegu ya kile ulichokipoteza, inabidi uniambie ulipoteza nini? Umepoteza fedha kiasi gani? Uchumi wako umepotea kwa miaka mingapi? Kile ulichobakiza ni masazo. Ni masazo. Umetoka nayo ndani ya safina, haujaangamia, umebakiza. Unatakiwa kutoa, kupanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Sasa hapa hata nikiishia hapa, alafu kesho tutapata gia ya kupandia hapa. Naomba usimame.